Imeendelea leo na vikao vyake. Sasa nampisha mwanahabari wetu Mevin Getembe atupe mengi kuhusiana na habari hiyo.
I, Wycliffe Mchese Shamia, do swear that the evidence.
Vikao vimekuwa vikiendelea kwa muda sasa na vingine vingi vinatarajiwa. Yote haya ni kujaribu kutegua kitendawili kinachozingira suala zima la usajili wa World Coin. Hii leo mamlaka ya soko la mitaji ilifika mbele ya kamati hiyo kuwasilisha ripoti itakayosaidia kamati hii kuendeleza uchunguzi wa World Coin. Kulingana na afisa mkuu mtendaji Wycliffe Shamia, afisi hii haijatwikwa jukumu la kudhibiti operesheni zinazohusika na sarafu ya kidijitali, yani crypto.
Just to say from number one, because we are not legally, of course, regulating cryptocurrencies, we haven't had that responsibility coming within our mandate.
Kamati hii aidha ilitaka kujua ni taratibu zipi zilizotumika kubaini sheria, ni jinsi gani programu ya Sandbox ilitumika na kama sarafu ya crypto ni halali.
I just want to know, in your view, and I'm sure you've had a look at some of the other regulations in similar markets outside the country, where you're faced with a situation of a foreign company wanting to be inducted into the regulatory sandbox within our country. Do you have within the regulation any clauses that speak to that, in specific to foreign companies, and what are they, so that we also have knowledge of the same?
Shamia hata hivyo anasema kuwa kuna haja ya kuipa uvumbuzi wa teknolojia nafasi, kwani kulingana naye, iwapo mikakati itawekwa na kufuatwa, basi huenda World Coin ikafaidi nchi hii.
Cryptocurrencies. So as you look at this, maybe it will be wider because there are other assets other than cryptocurrencies. So I think maybe out of here we should have maybe now a policy which looks at the wider space, because there are players who will be in the other space of the crypto assets, or what we call digital, some call them virtual assets.
Mamlaka hiyo sasa imesema kuwa itashirikiana na kamati hiyo kufanikisha uchunguzi unaoendelea. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Tukisonga mbele, mzozo wa shamba la Ng'at la